Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji wetu, ni siku nyingine ya tarehe 13, akumbuka mwezi ni wa 8, tuko katika shule ya Manar maeneo ya Kajiado. Mpenzi mtazamaji, imekuwa ni shughuli ya siku tatu, kwa takriban siku tatu, baadhi tu ya mashehe walimu mbalimbali wameweza kuhudhuria katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kujifunza mengi. Tuko naye kijana hapa ambaye ndio anatoka sasa, unaweza kumwona mpenzi mtazamaji. Sheikh, salamu alaikum. Na mpenzi mtazamaji, kutoka maeneo haya katika ukiangalia kwa juu Direct Aid, hapa ni katika eneo la mayatima. Mpenzi mtazamaji wetu, kumbuka imekuwa ni siku mbili ya baadhi tu ya mashehe kuwa katika eneo hili kuweza kujumuika na kujifunza mambo mengi sana. Naam, mpenzi mtazamaji, kumbuka usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata mambo mengi ambayo ni mazuri. Mpenzi mtazamaji, ukiangalia kwa upande ule ni wanafunzi ambao wanacheza katika tu wale mayatima ambao wanacheza katika eneo hili. Kumbuka ni eneo ambalo linafadhiliwa na Direct Aid, ni moja wapo ya kampuni ambazo kwamba shirika ambazo kwamba zinajizatiti sana kuhakikisha kwamba watoto wanapata hifadhi, watoto ambao haswa wameweza kufiwa. Naam, mpenzi mtazamaji wetu, kumbuka imekuwa ni siku tatu katika eneo hili ambapo watu wamekuwa mbalimbali, mashehe mbalimbali wameweza kuhudhuria katika sehemu hii. Na kumbuka jana hiyo imekuwa ni siku ambapo ilikuwa baadhi tu ya mashehe, walimu na wanafunzi walikuwa wakishindana kucheza kambumbu jana katika uwanja huu ambao unaweza kuangalia hapa, mpenzi mtazamaji wangu. Kumbuka imekuwa ni fursa nzuri sana, na ukiangalia mashehe wameweza kuwapiga wanafunzi mabao 3-2. Imekuwa ni furaha iliyoje kwamba mashehe pia bado hawajasahau kucheza mpira. Kumbuka hili ni eneo ambalo kwamba ni pana zaidi, ukiangalia kwa upande ule pale kuna miradi mbalimbali ambayo inaendelea kwa sasa, na ni kwa sasa wanafunzi wapo nje wanaendelea kucheza mpira na wanaendelea kujifurahisha. Baadhi tu ya mashehe ambao wanaondoka leo wakielekea majumbani mwao kwa ajili ya kwenda kujumuika na familia zao baada ya siku tatu kuwa nje, kupata malazi eneo hili, chakula maeneo haya, na imekuwa ni fursa adhimu mashehe kujifunza mengi, kuulizana maswali, kuleta changamoto ambazo wanazipitia. Na kwa sasa tunaelekea katika ofisi ya Welcome to Direct Aid ambapo kuna shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea kwa sasa. Na mpenzi mtazamaji, tuko katika eneo hili mpenzi mtazamaji, uweza kuangalia mandhari yanapendeza sana, na mashehe ndio wanaondoka kwa sasa. Ukiangalia kwa sasa mashehe wanaondoka. Mpenzi mtazamaji, imekuwa ni siku aula sana, ni siku ambayo kwamba mashehe wanaaga, wanaondoka, wanaenda manyumbani mwao. Na msisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Chukua maoni, baadhi tu ya maoni ya mashehe ambao wako hapa. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako shekhe?
Alhamdulillah.
Mashallah. Sheikh, tuko katika eneo la Manara, maeneo ya Kajiado. Ukiangalia kwa karibu sana ni ofisi ya Direct Aid. Hebu tueleze labda siku hizi mbili ambazo umekuwa hapo umefaidika kitu gani labda?
Alhamdulillah. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Masaudi Bilal, mmoja katika maimamu Nairobi, msikiti unaitwa Masjid Taqwa Zimmerman.
Naam. Naam. Naam.
Alhamdulillah, siku ya leo ilikuwa ni siku ya furaha, kwani tumetaalumika, tumepata mafunzo ya kidini
Naam. Naam.
Na mimi
Naam, naam.
ambapo yamekuwa ni mwongozo na mwelekezo hasa kwa sisi kama maimamu, namna ambavyo tutakavyokuwa tukiwaelekeza na kuwapea mawaidha maamuma zetu.
Naam. Naam, naam. Naam, naam.
Kwa hivyo ni siku ya furaha,
sema kuna mwenzangu tena yuko hapa
Naam, naam, naam. Shukran shekhe. Naam.
alhamdulillah.
Salamu alaikum shekhe.
na mimi vile. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako shekhe?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Hebu tuambie siku hizi mbili tatu umekuwa hapa, labda mambo gani ambayo umejifundisha?
Siku mbili hizi tatu tumesoma, tumefaidika.
Jina lako nani kwanza?
Jina langu naitwa Sheikh Abdul Malik Musa, Imam Masjid Bisi.
Naam. Abdul Malik. Naam. Naam.
Leo tumefurahi, siku ya tatu tumehitimisha semina yetu.
Naam. Naam.
Ilianza Jumamosi on Saturday, lakini tumesoma mengi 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 mazuri.
Naam. Naam. Naam, naam shekhe.
Tumefundishwa mambo ya ikhtilafu, tumefundishwa namna ya kufanya dawa, wanaosilimu katika muamala na wao, akhlaki njema, namna ya kufanya kuwatembelea watu mbalimbali, alhasil kuongoza watu,
Naam. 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 Naam shekhe. Tumejifunza mengi pia kuhusiana na udhaifu wetu na nguvu zetu.
udhaifu wetu tujirekebishe na nguvu zetu na nini.
Naam, naam, naam.
Hayo yote
Naam, naam. Naam, naam.
tumefundishwa. Kwa kweli mimi nasema alhamdulillah, tunatamani semina kama hizi ziendelee tena na tena na tena, na wale wamechangia wakasaidia kuleta semina, basi tunasema Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na tunatamani semina hii iendelee tena na tena, na Mungu
Naam. Naam. Tunatamani endelee mara kwa mara. Naam. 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 Imekuwa ni shekhe ambaye amekuwa akizungumza. Naam. Naam, naam. Sheikh, salamu alaykum shekhe.
Na alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
akulipeni kila la kheri.
Mzima bana? Jina nani labda tuambie?
Alhamdulillah, nimeshukuru sana. Mimi naitwa Ustadh Mudathir Umar, mudiri wa markazi Darul Aitam Mama Fauzia Kasarani.
Naam. Naam. Iko Kasarani, naam.
Naam, alhamdulillah.
Hebu tueleze labda kuhusu siku hizi mbili ambazo umekuwa hapa.
Tumepata raha kuanzia siku ya Jumamosi mpaka leo siku ya Jumatatu tukimalizia, na alhamdulillah tunashukuru sana kwa durusi mbalimbali ambazo kwamba
Naam.
Niulize
tumezipata na jamii Wote ambao kwamba hawakuweza
Naam, naam.
Nikitoka hapo naenda kufanya nini?
kufika hapa tunaombea kila la kheri inshallah, na wao tena kwa zile raha tulizozipata, mafunzo tuliyopata, na wao waweze kuyapata inshallah taala, maana tumejifunza mengi sana.
Naam, naam. Naam. Naam, naam. Shukran shekhe. Asante sana shekhe.
Niulize,
Hebu labda shekhe tuambie ukitoka hapa unaenda kufanya kitu gani sasa? Mambo gani umejifunza?
nimetoka hapa na huyu bwana mdogo, huyu ni bwana mdogo.
Naam. Naam.
Nimetoka hapa mimi, nikitoka hapa kwanza nikienda kule kwangu, wallahi kutakuwa na changes nyingi sana, kwa sababu yale niliyoyasoma hapa nataka kufanya kuleta zile action implementation, niyatekeleze.
Naam. Sana, naam, vizuri. Naam. Naam, naam. Naam.
Tumefundishwa mtu lazima ujue nguvu zako ni zipi na udhaifu wako, na katika kufundisha watu na kuishi na watu.
Naam. Ni upi? Naam.
Kwa hiyo mimi nasema insha Allah, naomba Mungu atuwezeshe, atupe taufiki yale tuliyosoma.
Naam. Naam.